Wa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni kwa tafakari ya neno la Mungu. Leo ni tarehe 21 ya mwezi wa 10 ya mwaka 2020, siku ya Jumatano ambayo ni Dominika ya 29 ya mwaka A wa Kanisa. Katika siku hii Mama Kanisa anatualika tutafakari juu ya kujiweka tayari. Somo letu la Injili linatoka katika Injili ya Luka sura ya 12 aya ya 39 hadi 48. Karibuni kwa somo la Injili ya leo. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, fahamuni neno hili kwamba mwenye nyumba angalijua saa atakayokuja mwivi angalikesha, wala asingeliacha nyumba yake kuvunjwa. Nanyi jiwekeni tayari, kwa kuwa saa msiyodhani ndipo ajapo Mwana wa Adamu. Petro akamwambia Bwana, mithali hiyo umetuambia sisi tu au na watu wote pia? Bwana akasema, ni nani basi aliye wakili mwaminifu mwenye busara, ambaye bwana wake atamweka juu ya utumishi wake wote, awape watu wake posho kwa wakati wake? Heri mtumwa yule ambaye bwana wake ajapo atamkuta anafanya hivyo. Kweli nawaambia, atamweka juu ya vitu vyake vyote. Lakini mtumwa yule akisema moyoni mwake, Bwana wangu anakawia kuja, akaanza kuwapiga wajoli wake, wanaume kwa wanawake, akila na kunywa na kulewa, bwana wake mtumwa huyo atakuja siku asiyodhani na saa asiyojua, atamkata vipande viwili na kumwekea fungu lake pamoja na wasioamini. Na mtumwa yule aliyejua mapenzi ya bwana wake asijiweke tayari wala kuyatenda mapenzi yake, atapigwa sana. Na yule asiyejua naye amefanya astahilio mapigo, atapigwa kidogo. Na kila aliyepewa vingi, kwa huyo vitatakwa vingi, naye waliyemwelea amana vitu vingi, kwake huyo watataka na zaidi. Neno la Bwana. Wapendwa familia ya Mungu, hapo mwanzoni niliwaalika tutafakari juu ya kujiweka tayari. Na hivi tunavyotafakari juu ya kujiweka tayari, leo tunakutana na Yesu anayetupatia mfano wa tukio la kuja kwake na tukio la wizi. Mara nyingi katika jamii zetu tumeyasikia matukio mengi ya wizi, ambapo pasipo mawasiliano au taarifa ya saa na siku, wezi huvamia na kuiba. Hata wahanga wa matukio hayo hubaki wameduaa na kushangaa ni kwa namna gani wezi hao waliofanikiwa kuharibu, kuiba mali, pengine hata kuhatarisha usalama wa maisha ya watu. Wapendwa wanafamilia ya Mungu, hivi ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake Bwana wetu Yesu Kristo. Yaani, muda tusiodhani Bwana atakuja kumlipa kila mtu ujira wake. Mtume Paulo katika barua yake ya kwanza kwa Wathesalonike anatufundisha ukweli huu anaposema, lakini ndugu, kwa habari ya nyakati na majira hamna haja ya kuwaandikia, lakini ninyi wenyewe mnajua yakini siku ya Bwana yaja kama vile mwivi. Wakati msemapo kuna amani na usalama, uharibifu utokeapo kwa ghafla. Waraka Mtume Paulo kwa Wathesalonike sura ya 5 aya ya kwanza hadi ya 3. Na hivyo tunaalika kujiweka tayari kwa kubaki watumishi waaminifu kwa Mungu na kwa kanisa lake. Yesu mwenyewe anasema, heri mtumwa yule ambaye bwana wake ajapo atamkuta anafanya hivyo. Wapendwa wanafamilia ya Mungu, suala la kujiweka tayari linawahusu wanadamu wote. Lakini kwetu sisi Wakristo, Ukristo wetu ni tunu. Hivyo tunatakiwa kujipalilia tunu hiyo ya Ukristo kwa namna ya pekee kabisa, yaani kwa kubaki waaminifu na kuwa tayari muda wote. Yesu mwenyewe anaagiza kuwa viuno vyenu na viwe vimefungwa na taa zenu ziwe zinawaka. Injili ya Mathayo sura ya 12 aya ya 35. Wapendwa wanafamilia ya Mungu, sisi kama jamii ya wabatizwa inayosafiri hapa duniani, inabidi muda wote tuwe tumejiandaa, yaani kubaki waaminifu daima kwa Mungu na kwa kanisa lake kwa haya yafuatayo. Mosi, tujiweke tayari kwa kuishi maisha ya sala siku zote Bila kukata tamaa. Yesu mwenyewe anatufundisha kusali anaposema, inatupasa kumuomba Mungu siku zote wala tusikate tamaa. Injili ya Luka sura ya 18 aya ya kwanza. Mbili, tujiweke tayari kwa kutenda matendo mema na ya huruma kwa wahitaji kama tunavyofundishwa na Yesu Kristu mwenyewe anaposema, kwa maana nalikuwa na njaa mkanipa chakula, nalikuwa na kiu mkaninywesha, nalikuwa mgonjwa mkaja kunitazama, nalikuwa mgeni mkanikaribisha. Na anamalizia kwa kusema, kadri mlivyomtendea mmoja kati ya hao walio wadogo, mlinitendea mimi. Wapendwa wanafamilia ya Mungu, Wakristo tulio wengi tumeacha kuyaishi maisha ya uaminifu tukijifariji kwamba Bwana anakawia na hivyo kuanza kufanya yale yasiyompendeza Mungu. Wito unatolewa kwa wale wote wanaojua wajibu wao lakini hawajiweki tayari kwa maisha ya Kikristo ya kwamba watadaiwa vingi na watapigwa sana. Yesu anatoa mfano wa mtumishi asiye mwaminifu na anasema, lakini mtumwa yule akisema moyoni mwake, Bwana anakawia kuja, akaanza kuwapiga wajoli wake, akila na kunywa na kulewa. Bwana wake akija muda asiyodhani na saa asiyojua, atamkata vipande viwili na kumwekea fungu lake pamoja na wasioamini. Katika Injili tuliyoisoma aya 45 hadi 46. Tufanye nini basi? Tunaalikwa kujiandaa na kujiweka tayari muda wote. Tafakari hii imeandaliwa nami Frateli Angelo Ngendelo wa Jimbo Katoliki la Iringa, ninayesoma katika Seminari Kuu ya Mtakatifu Agustino Peramiho iliyopo Jimbo Kuu Katoliki la Songea mkoani Ruvuma, ninayesoma teolojia mwaka wa kwanza. Tumsifu Yesu Kristo.